Pendekeza kubuniwa kwa mabunge ama maeneo bunge 70 mapya katika kaunti 28, huku zoezi la kukusanya saini za kufanikisha mchakato mzima wa marekebisho ya katiba kupitia BBI likizinduliwa. Pendekezo hili hata hivyo linatarajiwa kuzua pingamizi kutoka kwa baadhi ya kaunti ambazo hazijapata nyongeza yoyote ya maeneo bunge. David Muthoka na ukamilifu wa taarifa hii.
Kutoka kwa wenye tabaka la juu.
Baada ya vuta ni kuvute kuhusu iwapo marekebisho ya ziada yangejumuishwa kwenye ripoti ya BBI, hatimaye jopo la upatanisho la ripoti hiyo limependekeza kubuniwa kwa maeneo bunge 70 mapya katika kaunti 28.
Tarehe 8 mwezi Machi mwaka 2018 sote tulishuhudia kwa mshangao.
Hii ikitarajiwa kutia kikomo mjadala kuhusu mbinu mwafaka ya kuboresha uwakilishaji katika bunge la kitaifa. Hatua hii sasa ikiongeza idadi ya wabunge katika bunge hilo hadi wabunge 360. Maseneta watakuwa 94, 47 wakiwa kutoka kila kaunti. Kaunti ambazo zimepata nyongeza ya maeneo bunge ni ikiwemo Mombasa ambako BBI sasa inapendekeza ongezeko la maeneo bunge matatu, huku kaunti za Kwale na Kilifi zikipendekezewa maeneo bunge matatu na manne mapya mtawalia. Mandera itapata eneo bunge moja la ziada. Katika mkoa wa Kati, kaunti ya Meru itafaidi nyongeza ya maeneo bunge mawili, huku Embu, Kirinyaga, Laikipia na Murang'a zikifaidi eneo bunge moja kwa kila mmoja. Vilevile, kaunti ya Kiambu ni mojawapo ya kaunti zitakazofaidi nyongeza nono ya maeneo bunge kwa kutengewa maeneo bunge sita mapya, Nakuru matano, Machakos matatu na Makueni eneo bunge moja. Turkana na Pokot Magharibi zitapata eneo bunge moja kwa kila mmoja, Uasin Gishu maeneo bunge matatu, Nandi na Kericho eneo bunge moja kwa kila mmoja, Bomet maeneo bunge mawili, huku Narok na Kajiado zikifaidi maeneo bunge matatu kila mmoja. Katika ukanda wa magharibi, kaunti za Trans Nzoia na Kakamega zitapata maeneo bunge mawili kwa kila mmoja, huku Bungoma ikipata mgao mkubwa katika ukanda huo kwa maeneo bunge matatu. Kaunti za ukanda wa Nyanza ikiwemo Kisumu, Siaya na Nyamira zikitarajiwa kupata nyongeza ya maeneo bunge mawili, moja na moja mtawalia. Kaunti ya Nairobi ndiyo itakayofaidi nyongeza nono zaidi baada ya kutengewa maeneo bunge 12 mapya.
And we are forging ahead not because we are careless, but because we consider this process as crucial to the positive future of our republic. BBI, fellow Kenyans, is a bridge to peace. It is a bridge to prosperity that every Kenyan today and in generations to come needs desperately.
BBI inapendekeza tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kuanza mchakato wa kubuniwa kwa maeneo bunge hayo mapya punde tu ripoti hiyo itakapofaulu zoezi la kuirekebisha katiba kupitia kura ya maoni inayotarajiwa kufanyika Juni mwaka ujao.
It's a great time to be in Kenya and to participate in the making of history. In these chapters, we are working on our hopes, not fears, in search of the unity and prosperity we all desire.
Lakini huenda pendekezo hili likaibua hali ya etieti katika baadhi ya kaunti ambazo huenda zimebaguliwa katika mgao huu. Jumla ya kaunti 19 hazijapata nyongeza yoyote, huku maeneo mengine kama vile kaskazini mashariki na Nyanza yakionekana kupata nyongeza finyu ikilinganishwa na maeneo ya kati, Nairobi, magharibi na pwani. David Muthoka, TV47, Nairobi.
Haya.